Huyu bwana mwalimu wangu bwana, mbona unaogopa ogopa bwana mwalimu neno?
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Baraka Addison Mpenja leo hii ameamkia hapa kufanya mazoezi. Wewe kama trainer ukimtazama Baraka leo hii unamwona energy ile ya siku zote ipo?
Leo nahisi imezidisha kwa sababu naamini anamzuka leo. Yaani kama manake nilikuwa nawapa mazoezi kidogo tu hapa naona yeye ana shout, huwa tuna level yetu ya sauti eh. Lakini leo nimeona ana shout mo. Sijui ameamka amkaje, lakini naamini leo anamzuka zaidi wa kutangaza eh.
Vitu gani vipi leo umempatia kidogo kuonesha ya kwamba anakwenda kufanya jambo kubwa kabisa katika dunia?
Kitu cha kwanza nimempa mazoezi ambayo yanaweza kumsaidia kufanya chochote ndani ya muda mfupi. Yaani kuna mazoezi ambayo leo mimi nikikupa wewe unaweza ukachoka, lakini kuna mazoezi nikikupa ndo yanakustimulate mwili wako kuwa active. Kwa hiyo mazoezi niliyompa leo hayajamchosha, sio mazoezi ya kumchosha, ni mazoezi ya kuactivate mwili. That's all.
Baraka alikuwa anazungumza na Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini leo anakwenda kuzungumza na dunia akisaidiwa na Ayubu Injo, huyo hapa unaweza kamwona, ambaye yupo tayari.
Kuna shabiki wa mpira bwana.
Bana, kumbe kuna mashabiki. Ai bana, ngoja tuzungumze na wenyewe wenye mpira wao. Habari yako?
Nzuri, habari?
Salama.
Salama kabisa.
Leo hii ni ufunguzi wa michuano mipya kabisa katika dunia, ni AFL, African Football League. Wewe kama Mtanzania na shabiki wa mpira, jambo hili kwanza kufanyika Tanzania umelipokeaje?
Yaani nimelipokea kwa furaha iliyokuwa ya ajabu, yaani kwa furaha kubwa sana, kwa sababu najua kabisa kwamba Simba wanaenda kufanya kitu kilichokuwa cha ajabu. Yaani ni mchezo mkubwa na itafanyika kazi kubwa.
Umekuwa ukifanya mazoezi na Baraka Addison Mpenja. Leo hii kwa namna ukimtazama toka asubuhi alivyofika, ana mabadiliko na tofauti na siku zingine?
Ana vibe. Leo ana vibe kubwa sana. Yaani tangia amefika asubuhi huko hivi. Yaani tumefanya mazoezi hapa yaliyokuwa makali. Yaani Baraka anataka kuwa yeye ndo mwalimu kwa sababu yani yuko vizuri, yuko vizuri kabisa.
Unaisubiri saa 12 kwa hali gani? Ukimsikia Baraka Mpenja ambaye unafanya naye mazoezi hapa leo hii, kwa hali gani unaisubiri saa 12?
Naona inachelewa. Naona inachelewa.
Wewe bwana.
Kabisa yani kabisa.
Unataka kumsikia Mwamba wa Malila?
Mwamba wa Malila leo anaenda kuwika.
Sauti ya radi.
Sauti ya radi.
Safi. Huyo ni shabiki wa michezo ama wa kabumbu. Umemsikia maneno yake hapa akizungumzia kuelekea mchezo ule. Eh bwana, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Upo vizuri mzee wangu?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Asma.
Wewe mwananchi?
Yes, mimi mwananchi.
Mbona tabasamu?
Si unajua furaha leo, siku ya furaha, si watu wa michezo.
Na wewe linakufurahisha hili jambo?
Yes, inanifurahisha.
Kitu gani hasa kinakufurahisha?
Napenda football.
Ah bwana wewe.
Timu kubwa zinapokutana nategemea kuwa na football nzuri.
Na unataraji ungefurahi matokeo gani leo?
Napenda mnyama apigwe lakini akishinda sio mbaya.
Ah bwana wewe.
Mwenye gym.
Ah bwana wewe.
Huyu ndio mwenye gym anaitwa Mlingilili Tajiri Master.
Tajiri. Tajiri upo
mbaya. Hauna mbaya tajiri.
Huyu kijana huyu.
Kwa hivyo tajiri, leo hii unataraji, unapenda matokeo gani hasa watu wakusikie vizuri?
Nataka mnyama apigwe lakini akishinda sio mbaya.
Apigwe lakini akishinda Apigwe lakini sio kivile.
sio mbaya. Sio kivile, kidogo tu.
Ah bwana.
Ametokea kisha 2-1 sio mbaya.
Sio ashinde kabisa bwana.
Akishinda ni heri kwa Watanzania. Akishinda tunamwombea ashinde.
Hebu tuambie kuhusu Baraka Mpenja.
Huyu jamaa ni mtu hatari sana. Anatupa vibe akiwepo hapa, tunapofanya mazoezi anachangamsha. Watu na misi sisi tunamkosa.
Waambie sasa Watanzania kwa namna ulivyomtazama Baraka leo, wajiandae kwa namna gani kuhakikisha ya kwamba wanapokea kitu cha tofauti kutoka kwa Baraka leo.
Yes. Leo wategemee makubwa. Kwa jinsi ninavyomuona na vibe kubwa, leo nategemea yeye ndo atanogesha ile sherehe. Hizi zingine zote mbwembwe, ila yeye ndo atanogesha kwa sababu yeye ndo atatangaza goli.
Neno kwa Azam TV ambao wamemteua Baraka Mpenja kuwa ndio mwenyeji ama mshereheshaji wa michuano hii leo hii.
Nawapongeza kwa sababu umeangalia mtu mwenye uwezo. Watu hao vijana wote waliowachagua hao wawili ni watu wote wenye uwezo. Kwa hiyo sisi, yaani sina la kusema zaidi ya kuwapongeza.
Ushalipia kisimbuzi?
Vibaya siku nyingi, mapema sana. Leo kwanza tunatoa ofa leo. Ya mazoezi leo tunaenda kuangalia Simba. Tuko pamoja.
Sawa, sawa. Ayubu Injo, watu wa Kidodi kule inawezekana leo watataka kusikia sauti yako kwa uzuri. Hebu tuhakikishie sauti ipo vizuri Ayubu?
Sauti ipo.
Bwana bwana bwana, tafadhali bwana.
Anifahamu shehe wangu.
Haya mazoezi isije ikawa yamepelekea sauti kuna kuimba yumba.
Hapana.
Yapo vizuri.
Yapo vizuri.
Kwa hivyo Watanzania na dunia kwa ujumla ikae tayari.
Yeah, tumejiandaa vya kutosha kila kitu mara baada ya kupewa pango kazi. Sema sasa ngoja niingie chimbo. Umetoka kuna vitu vingi wavitegemee kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo saa 12 jua likiwa linakwenda magharibi, sauti ya Baraka, sauti ya Ayubu Hinjo itakuwa kihubiri dunia.
Hebu tuone sasa mazoezi yaliyowaleta hapa kidogo, Watanzania waone kidogo. Mkiendelea na mazoezi, Baraka na Ayubu, endeleeni kidogo baadhi ya mazoezi tuone kwamba kweli leo hii mmekuja kupasha hapa kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanapata burudani. Tuone hapo kwanza mazoezi yenyewe yanayofanyika, tujue bana. Ni Baraka Mpenja na Ayubu Hinjo ambao ndio leo hii wamepewa majukumu ya kuisherehesha sherehe ya ufunguzi wa michuano hii mipya kabisa ya AFL. Na unasikia hapa wanawataja wachezaji wa Simba Sports ambao leo ndio wenyeji wa mechi ile dhidi ya Al Ahly. Baraka Mpenja huyo anapasha, yupo fiti kabisa, sauti ipo fiti na kimwili yupo vizuri kabisa. Ayubu Hinjo huyo hapa bwana ameamka vizuri kabisa, yupo vizuri, afya ipo vizuri kabisa kuisherehesha sherehe ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mimi unanaona jasho linatoka kwa sababu nimeingia katika vyumba hivi vya mazoezi. Ukiingia humo sharti na wewe kidogo kutoke toke jasho. Nikijaribu hapa naona nipo vizuri kumbe na mimi bwana. Basi nirejeshe matangazo kwako wewe Mangasole Edward kuendelea kuisherehesha, kuwajuza Watanzania kupitia kipindi chetu maridhawa kabisa cha Viwanjani. Baraka Mpenja, Ayubu Hinjo. Baraka Mpenja, Ayubu Hinjo. Baraka Mpenja, Ayubu Hinjo. Ni sherehe tupu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.